Dogo yule anakuja wewe mwenyewe bosi, anakuambia mezani unataka uzito 50 ambao haujafungwa. Anakuletea mwenyewe bosi. Anaenda anafunga kazi yake, uzito 50 unakopo kindunguru tu kidogo kidogo kama hii. Sio zile sasa ukienda kuufunga zinatoka booster nyingi. Uzito 50 sometimes anaupima kama uzito 50, si unampakisha. Nikamwambia sasa lini sasa mwanangu wewe utaniunganisha na tajiri yako wewe? Sababu nataka nichukue uzito 50, nataka niende zangu debeni.
Wakati lakini kule balozini hujakwenda.
Ubalozini tena hela tamu sasa. Nika bullshit tena safari ya kwenda Bongo hapo.
Ah,
Nisiniambia niende Jumatatu kule.
ah,
Na mimi huko tena mwanangu Shakazuru kanipeleka kwenye kampuni pale 16.
ah.
Nikawa nimeanza kazi tena hela tamu na mapunaji tena nikajikuta nimekolea tena mwanangu Uche mpaka siku moja akaniambia tena mwanangu achana hapo.
Nyumbani umepasahau.
Habari za nyumbani zo achana hapo hela tamu hii. Mwendo wa kupemesa na hela tena tamu tutashaingia kwenye kampuni tena. Kwani matatizo yakizidi si ndio unakuwa unamkumbukaga Mungu?
Mm.
Na sasa mimi matatizo yalivyozidi nikaona da basi rudi nyumbani. Ndio ilivyokuwa sasa hivi mnyama ilivyokuwa ngumu zaidi.
Eh, sasa uzito 50 pale.
Kafikia saa tu ananunua uzito 50 sasa nikampigia simu yule janki akaniambia bwana sikiliza atakuletea mwenyewe bingwa. Sijui umenisoma vizuri, atakuletea mwenyewe nani? Bingwa. Kweli mwanangu baada ya kumpigia simu akaniambia atakuletea mwenyewe bingwa, nishampa namba yako na nini kila kitu hela sunao kamili baridi. Atakupigia simu. Kweli mwanangu nikashangaa namba ngeni. Wewe uko wapi? Nikamwambia wewe niko maeneo hapa McDonald. Sasa sikiliza, umeona hapo kwenye McDonald? Shuka chini, shuka chini kama unakuja hii nini Jacob Marley, kama unakuja Jacob Marley hapa shuka nayo moja kwa moja utakuta kuna hoteli moja inaitwa Burgers Park. Njoo hadi hapo Burgers Park pembeni kuna gadeni. Poa Burgers Park upo kwenye gadeni poa. Nakuja nikamwambia mwanangu Uche twenzetu. Sijui umesoma? Mara nyingi nakuwa naenda nachukua kazi peke yangu, ila siku hiyo sasa nikamwambia mwanangu Uche twenzetu leo ndio siku ya kuonana na tajiri. Sijui umenisoma vizuri kwa sababu uzito mwingi huku. Huku tunachomekea kama kawaida, yani kazi zao ile tuendi nazo mbali tunaziuzia pale pale.
Mm.
Kweli ikafikia sasa hivi mwanangu ndio tap tunatoka zetu kule sasa Gezina tunakwenda pale Burgers Park Garden kuonana na tajiri.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu nikakaa kwa mbali nikawa nachezesha huku napokea simu yake. Kwenye majani kuna polipoli pale, ile gadeni ina bonge la poli ile Jacob Marley Burgers Park Garden hapo. Kuna miti miti kibao, yani unaweza hata ukajificha kwenye mti sehemu afu ukawa unaongea na mtu, yeye unamwangalia tu kama ndio yuko barabarani au anaingia, yani wewe unamwangalia tu. Kwa mimi nikawa nikachezesha nikaona baadaye sasa namuona yule mwamba ndio yeye anashuka kwenye gari, anakuja pale, wewe uko wapi? Mimi nipo zangu gadeni hapa. Basi poe. Akachukua ile kazi ile uzito ule wa 50 akawa kautupa kwenye dustbin. Sijui umenisoma vizuri? Akawa kautia kwenye dustbin kwa mapepe, si unajua anaogopa wazee, sometimes anaweza kapita wazee, afu na yeye wanamjua dila mkubwa na nini. Kafuata nini dila kama huyu hapa? Yaani anajulikana wazee wanamjua yani. Kwa hiyo ile kazi yeye akawa kaitupa kwenye dustbin, dude la uchafu. Afu anawasiliana na mimi ananiita sasa nije. Mimi sasa nika improve baadaye nikamwona ndo yeye baridi. Nikamwambia mwanangu Uche sikiliza. Chukua hii hapa hela, nenda wewe kafanye naye biashara. Afu kafanya naye biashara baridi. Nitamwambia mdogo wangu nini, akuulizia mdogo wangu nini? Bwana mdogo wangu kanituma yeye, yuko busy kanituma ndio nije mimi nimchukulie. Akiniulizia mimi sasa hapo Mbongo. Uche si Nigeria Kweli Uche akawa anaenda kuongea naye, kafika pale kaongea naye Kiingereza nini? Akachukua ile kazi akaniulizia mimi. Yule nilikuwa naongea naye Kiswahili, ndugu yako yuko wapi? Sijui umenisoma vizuri? Uche akamwambia ndugu yako Mtanzania mwenzio yupo zake nimemwacha huko mimi ndio yeye tu basi kakausha. Nikamwambia Uche wewe nunua hiyo kazi, chukua mpe hela, akachukua kazi njoo nayo. Alafu sasa mwambie sasa siku tunataka uzito mwingi. Sijui umenisoma vizuri. Goli kule mimi nishatanuka. Yaani mzunguko ushakuwa mkubwa, nataka kazi nyingi. Sijui umenisoma vizuri. Uche kweli akachukua ile kazi, tap, akarudi nayo. Kanionyesha Samini, nikamwambia Uche umeona yule janki yule alokuga ile kazi? Yule janki sasa ndio yule alionipiga mimi risasi yule, afu katoka ondoka na mpunga yule.
Alinipiga bastola kifua.
Sijui umenisoma yule, atakuniua yule. Kovu hili hapa ndio kovu lake yule pale. Akaniambia sasa huyo hapa namfanyaje huyo hapa sasa mimi nataka huyo siku yani mawili tupeleleze tupajue kwake au tutafute vitendea kazi na siku mimi nataka siku yoyote yani tuje tumtupe na yeye. Akaniambia baridi tu, sema sasa inabidi tumtupe kimaslahi. Sijui umenisoma vizuri. Tumtupe kimaslahi vipi? Yaani tumtupe tuhakikishe tumepata na kitu cha sisi kujiendeleza. Sio tumtupe tu for nothing. Tutajikuta tunaenda jela afu ile yani kumtupa tuna sisi tumtupe kama alivyotaka kutupa wewe.
Sijui umenisoma vizuri. Zina maana kakutupa kata kutupa hapo kachukua michuzi kajichenga, na sisi tunataka tumtupe ili tuchukue hata kitu chochote kitu, yani tumtupe tuchukue tuwe na faida. Sasa je, tutamtupaje mwanangu Uchi? Sasa akaniambia bwana, sikiliza hapa, si cha kufanya, tupajue tu kwake, tufanye naye tu kwanza hivi hivi biashara, acha mapepe naye mpaka tupajue kwake.
Mm. Mm.
Tukishapajua kwake sasa ndio siku tutaenda kumtupia hapo hapo kwake, kwa sababu tukisema tumtupie hivi hivi kwa mazingira ya kufanya naye biashara, kamera na barabara na nini, tutakuja kwenda jela tu. Sijui umenisoma vizuri? Yaani lazima tutaisha tu. Lakini huyu ni vizuri zaidi twende tukamtupie kwake, na kwake yenyewe hatuwezi kukosa udambu udambu wa sisi kujiendeleza. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Baridi. Nikamwambia mwanangu tuongeze wigo mwanangu. Chukua uzito wa 100. Tukatoka kwenye uzito wa 50 tukachukua uzito wa 100.
Wa 100.
Tukawa tunampigia simu, anakuja, anafanya naye biashara. Sasa sometime anaenda kuchukua Uche kazi. Taratibu simu imeita, bwana tuletee uzito wa 100. Huyu basi anamwambia njoo basi tukutane pale Bagas Park au wapi, au huku Jacob Male au Paulo Kruger. Basi mazingira tofauti tofauti naenda nafanya naye kazi. Tukawa tunachukua uzito wa 100, mara umeisha tunachomekea kule kule kazi, si unajua inatembea. Mpaka uzito wa 500 nusu mfuko hiyo. Hiyo sasa nikamwambia mwanangu Uche, yani kama ndongoma ishakamilika. Sijui umenisoma vizuri. Huu msingi mkubwa mwanangu. Si unaona huku Busa kadi tunavyochomekea, mauzo tunapata na nini na hela tunapata. Kafikia mwanangu kwenye kidosho chetu tu mimi na mwanangu Uche. Yaani sio wanyonge mwanangu. Tuna hata 35 35 hivi 40 rendi.
Randi. Elfu.
35,000 landi 35,000.
Mm.
Landi 35,000 40. Nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza. Hapa tutafute kiusafiri kidogo dogo, hata kibaki tu cha mabonye, kiasi kwamba hata yule dogo siku akiwa anakuja kuchukua hela ya nini, siku tunaondoka naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaanza kupajua wanapofungia kazi na mpaka wanapokaa ubingwa, itakuwa ni wepesi zaidi, kitaturahisishia kazi zetu.
Mm. Mm.
Ni sijui umenisoma vizuri baridi. Nikamwambia sasa gari tutapata wapi? Nikamwambia gari za mchomoko hapa, tutafute gari za kugongwa. Sijui umenisoma, gari za kugongwa ndo kidogo bei rahisi, tukitafuta hata kigari cha 25,000 hivi au 30,000.
Mm.
Kweli mwanangu, tukaanza safari zetu, tunaenda sasa kule maeneo ya Paulo Kruger kule juu juu au Bosmani kule.
Mm.
Bosmani kule kuna showroom za gari za mtumba, ni gari za mtumba, gari used used zile na zingine zilizogongwa kule Bosmani kule.
Mm.
Kweli tukaenda tukakipata kipolo vivo kidogodogo. Kipolo viva. Kile kipolo vivo kilikuwa kinauza 35,000. Katika group maongezi maongezi na nini cha kugongwa hicho, maongezi maongezi na nini, mwamba akafika mpaka 30. Meneja mwenye kile nini ni Mganalei, mwenye ile gari ile kishowroom kile ni Mganalei. Sasa ndivyoona na yule pale Mganalei, nikamwambia mwanangu wewe luka naye wewe, kwa sababu ndugu yao kidogo lugha zenu huko mnaelewana, zinaendana endana, muwesti mwenzio huyu luka naye.
Mm. Zinaendana eh. Mm.
Kweli mwanangu kaluka naye pale, yuko 35. Kweli kile kipolo tukakichukua kwa 30,000. Baridi baridi, nikamwambia andika nani, andika Mr and Mrs. Basi hivyo hivyo. Kile kipolo tukakiandika Mr and Mrs. Wallahi wa billahi nakwambia hivyo, kile kipolo tuandike, andika Mr and Mrs. Wewe hivyo ndio.
Yaani sasa hapo anaenda mke na mume, au sio?
Mke na mume.
Sasa nani mke nani mume hapo? Ah, wewe chizi kweli.
Mr and Mrs. Wallahi wa billahi ile siku hiyo no, tena yule jamaa mwenyewe alicheka yani.
Eh?
Acheni utani bwana. Nikamwambia sisi hatuna pasipoti hapa tulipo, hatuna nini, hatuna nini, na tumetoka kwenye hali mbaya yani kupindukia.
Yeah.
Sasa unapotuuliza masuala ya vibali sijui na nini hiyo, tutakuwa unatuchanganya tu. Wewe andika Mr and Mrs basi imeisha hiyo.
Wewe andika tu Mrs. Mrs. Basi.
Sijui umenielewa. Leo ukimwona huyu ndo Mr, ukimwona dereva huyu yani atakayekaa kwenye steering ndo Mr, pembeni Mrs.
Eh, eh, Mr. Eh.
Basi mwanangu wewe, basi yule jamaa yule Mgana yeye alicheka sana, nikamwambia bana andika hivyo hivyo kweli, akawa anachukulia masiara, sisi tukabidi tena tukae kimya. Akatuandika kwenye ile kadi tena. Ile gari zile za kugonga, si unajua ni gari za watu ambao walipata ajali wanazinyoosha na nini, afu leo na tia showroom wanauza yeye.
Ah,
Kwa hiyo gari unakuta ina kadi ya jina ya mtu mwingine, lakini ipo under license, yani inakuwa imesajiliwa na nini kila kitu. Si unajua zile.
ah.
Kweli jina yule mwenyewe bingwa alikuwa mwenye gari ile ikawa imefutwa pale, tukaandika ikaandikwa hivyo Mr and Mrs. Ndio kadi ya ile polo yetu ilivyokuwa hivyo, Mr and Mrs, kadi ya ile polo ya gari ile. Kweli basi tukapewa pale, yeye mwamba alitugia lita 5, akatutilia lita 5 yetu, tukakibuza kile kipolo mdogo mdogo. Nikamwambia sasa mwanangu Uchi, hichi kipolo hichi pale maskani pale, hichi kitakuwa kinakwenda kama cha kwako wewe, yani umepewa na ndugu yako. Mimi nakwenda kama chawa, sitaki wabongo wajue.
Chawa wajue.
Sijui umenisoma vizuri.
Chawa kama Baba Levo yani.
Niwe chawa kama baba.
Au mwingi yako.
Ni yani mimi nakwenda kama chawa, sitaki wabongo wote pale wajue kama mimi ninahusika kuna hichi kidude, hichi kipolo. Wewe baridi baridi, poa poa. Kwa hata safari zetu zote yani wewe tukiwa tunakuja pale maskani, wewe unakwenda kama dereva afu mimi umenipa lift, yani yeye nakwenda kama cha kwako wewe. Sijui umenisoma vizuri, hata mtu yule akiuliza ananiambia hii ya ndugu yangu tu, wewe anakwenda kama cha yangu. Basi.
Mm.
Kwa tumepanga hivyo na nini, tumetoka sasa pale. Yule janki siku hiyo sasa ndo kapigiwa simu sasa anakuja kuleta, kuja kuchukua hela na kuleta kazi, kazi zimeisha golini, si unajua kama kawaida yake.
Mm.
Kazi zimeisha golini. Mimi nikamwambia bwana mwanangu, vipi sasa inakuwaje shwari da. Siku hiyo nakumbuka tena nikamwambia bwana da mwanangu leo hali mbaya kichizi, askari wangu niazime bwana jelo 500. 500 bwana mwanangu nataka nikaongezee jembe langu bwana. Sijui unaelewa. Sasa si anajua sisi tunafanya naye kazi. Huyo janki yule dogo yule anajua hao si ni watu wangu tunafanya nao kazi leo mpaka ananiomba mimi 500, 500 rendi.
Mm.
Atakuwa kweli kaishiwa kweli, katoa kazama mfukoni, katoa jelo akanigea randi 100 hizi tano akanipa. Akamwambia mwanangu Uche, sikiliza, hela hii hapa ikatie wese. Huyu akitoka huyu hakikisha unatoka naye na mpaka unahakikisha wapi anapoingia. Sijui umenisoma? Mimi tena siendi na sitaki nikae huyo mimi nampa kazi tena mimi sasa naanza kumpa kazi mimi sasa.
Mimi sasa wewe. Eh.
Hakikisha hii unamfuatilia yule pale, umfuatilie gari mpaka ujue anapoingia wapi. Sijui umenisoma vizuri? Kweli bwana. Yule mamba alivyonigia mimi jelo tena yeye kajichenga zake, mimi nilikuwa zangu pesa namkabidhi Uche, anaiona ile gari pale 16 ni parefu kidogo, kipande kirefu, afu ndo nakuja kuingia main road sasa. Kweli mwanangu Uche pale faster faster nini akashuka mwanangu katoka kaingia kwenye kigari chetu pale kipolo alikipaki nyuma. Kaenda kipolo akawa na sana mtafuta yule. Yule tap kweli akaja akampata mwanangu, ikawa mdogo mdogo anamfuatilia. Yule mwamba akaenda sehemu moja kule Santoni. Santoni kule akaenda mwanangu akawa kaingia kwenye mjengo mmoja hivi. Wakishua huko Santoni ndo Santoni Midland ndo maeneo yaliyotulia kama hivi Masaki vile, Oyster Bay, si unajua zile Mikocheni ya ndo kule sasa kuna mitaa inaitwa Santoni Midland.
Mm. Mikocheni.
Mwamba kaingia kwenye mjumba mmoja, umetulia, safi kweli Uche kama kawaida nini. Yani zile principles za kazi zile nilimfundisha ukiwa unamfuatilia mtu yani hakikisha unampa distance, yani kiasi kwamba yani hata mtu akiwa anaendesha gari asiwe na suspect ya hii gari, yani usimpe muda yani akawa anajua kabisa mbona hii gari kila usikae nyuma yake sana, mpe hata gari mbili tatu mbele, lakini wewe unajua gari ninayofuata mimi ile kule.
Mm.
Kwa hiyo yani usipende kumsogelea naye sana karibu, yani mpaka akakususpect mbona hii gari kila anapokwenda naye yupo. Sijui umenielewa vizuri. Kweli Uche naye akacheza pati ile ile ni kama nilivyomuelekeza na ndo waga na kwa namwambia yani ukiwa unamfuatilia mtu usijionyeshe kama kweli unamfuatilia, yani wewe kama haupo vile. Kama upo vile, yani unaweza hata ukamwacha yeye akaingia mtaa huu, afu ukaacha hata gari 4 5 zimeingia, yani hata ukasubiri labda kule tena katoka, afu na wewe ndo unaingia mtaa ule. Si unajua zile? Ni ndio ikawa iko hivi. Kweli akapeleleza, kweli akajagundua yule mwamba kaingia kwenye mjumba mmoja yule. Yule mwamba alipoingia na nini kwenye ule mjumba, alishangaa tu, alibonyeza remote tena, yule mjumba hauna security. Ni remote tu ta unaingia.
Mwingia.
Kweli alipoingia pale Uche akawa kakalili namba ile ya ile geti pale na ile nyumba. Basi akawa katulia nje. Katulia nje akanipigia mimi simu. Bwana, ni bado na maeneo ya huko Santoni huko, nyumba namba fulani fulani fulani. Nikamwambia sasa sikiliza. Umehakikisha kweli kaingia humo ndani? Kweli umehakikisha kaingia humo ndani? Basi baridi. Rudisha gari yako nyuma, kinaenda katulia hata kwenye kona hivi. Tafuta sehemu moja ni paki kwanza. Sikilizia hapo. Anaweza hata akatoka au vipi, sikilizia hata masaa mawili au hata lisali moja na nusu kwanza sikilizia, yani anaweza akawa kaingia hapa kuna mtu kampelekea kazi huko ushuani, huwezi jua. Hebu sikilizia kidogo, sio na mapepe ya kurudi kwa. Kweli akarudi nyuma akaenda kusikilizia kwa pembeni kidogo, ambayo kichochoro ule mtaa unauona. Sijui unanielewa vizuri eh.
Mm. Mm.
Akawa kachili pale kweli kapita nusu saa, likapita lisaa zima.
Mm.
Umeona? Kupita lisaa zima akaona tena kiza kinaingia tena, yule mwamba ndo mule mule hajatoka tena.
Mm.
Sijui unanisoma vizuri. Akahakikisha kabisa kwamba mule alivyoingia mule yule dogo ndo mule mule anakaa na huyu tajiri ndo atakuwa naye anakaa naye humo humo. Sijui umenisoma vizuri. Akarudi, nikamwambia mwanangu wewe rudi. Kweli Karudi. Alivyorudi sasa ndo akanielekeza, bwana leo nilivyoenda pale, nyumba yenyewe iko hivi iko hivi, ananihadisia jinsi hivyo, nikamwambia baridi. Hapo bado kazi haijakamilika.
Mm.
Hapo kazi itakuja kukamilika vipi? Mpaka tujue kabisa na yeye mlengwa yuko naye.
Mm.
Sijui umenisoma?
Mm.
Anaishi na yule mlengwa mwenyewe muhusika Abu Mkristo.
Mm.
Sijui umenisoma, anaishi naye au yule janki kapangiwa?
Mm.
Maana si wazungu tuna tabia moja, si wazungu tuliokuwa wazungu South Africa. Mimi utajikuta naishi nyumba hii huku, lakini watu wangu wa kazi labda anajua yule mtu wangu ambaye ndio achuzi partner wangu ninapokaa, huyu mmoja tu.
Mmoja tu.
Wale wengine chawa wangu wote, mwingine ninakuwaga na chawa wa kwenda machakani nilipopigilia kazi, anakuwa mtu wa kudeliver, ila hapajui ninapokaa.
Unapokaa.
Kwa sababu ile wasije hawakawii, si unajua hawakawii kuletewa mpira.
Eh.
Wakifinywa mara mbili mara tatu tu kukaza hawawezi watoto wadogo.
Mm.
Wanaleta tu mpira kwa tajiri. Na sisi ndo tulivyo, yani wabongo wengi.